Asema Islamu akajibu, anasema ndugu yetu ameuliza swala lingine, kadhalika swala nyeti, swala ambalo ndilo linalozunguka sasa hivi katika saha, yani katika uwanja. Swala la masala ya usalafi, je, kwamba nyinyi ni masalafi na hawa wenzetu wanajiita kadha wa kadha? Ikhwani fillah, haya yametoka mbali, hayakuanza hapa Kenya. Yani alitatizika kidogo, sema ilikuwa anakusudia Tanzania, lakini alisema hivyo. Yametoka sehemu isiyokuwa Afrika Mashariki, kule nchi za Arabuni. Sasa pengine wakati sio munasibu kuelezea historia, yalianza wapi, yalitoka wapi.
Ikhwani fillah, haya masala yametoka mbali, haya kwanza hapa Kenya, kwa wale ambao hawaelewi masala haya yanatoka wapi. Haya kwanza hapa Kenya, haya afwan Tanzania. Asante. Haya kwanza hapa Tanzania, wala haya kule Kenya wala wapi, wala yametoka sehemu ambayo isiyokuwa Afrika Mashariki, nchi kule za Arabuni. Na pengine naona labda si wakati munasib kuelezea historia kamili ya masala haya, yalitoka wapi, yalianza, maana kuna historia kamili ya masala haya tangu yalipoanza. Kwa wale ambao labda hawaelewi sera ya masala haya yametoka wapi, pana historia kamili. Labda pengine hiyo ilikuwa inahitaji kikao chake kamili kabisa.
Nakwambia kwa hisani yako Dr. Islam, weka kikao maalum, elezea historia ya jambo hili tukujue kiukweli kabisa, bainisha, usipindishe maneno kama alivyofanya Barahiani. Na wewe siku moja jitwike huko huko uliko, hata kwa kujifungia chumbani, sio lazima msikitini. Bainisha historia ya kundi hili, mambo haya yalitokea wapi na yalikuwaje, ili tuoanishe maneno yako wewe na maneno ya Barahiani. Je, ni maneno yanayokwenda sawa? Unaafikiana naye? Tutabainisha maneno yako, tutayaweka kwa mujibu wa maelezo wanaovioni. Je, yako sawa? Tutayapima kwenye mizani sahihi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Maneno yako ni ya sawa? Bainisha katika hili, kwa sababu watu wako katika lapsi katika jambo lao, kwa kuwa wewe hunyooshi maneno. Rajaan kwa wafuasi wake na wengine wamshikilie, alielezee jambo hili kwa umakini kabisa na historia yake. Hapa kazugazuga, kababaisha babaisha tu kwamba kama vile kuna historia hiyo anayo aijua kweli kweli sasa, lakini wakati hautoshi. Tafuta wakati ulielezee jambo hili kwa makini kabisa. Sisi tutakusikiliza, yale utakayozungumza ya haki tutakuwafiki. Ukituletea upuuzi na uongo kama Barahiani, hatutakuacha biidhnillahi karim, muda wa kuwa tuko hai na wazima wa afya na tuweza kusema.